Katika mlango wa hedhi, na tumeshapita milango mitatu katika mlango wa hedhi. Yani sehemu ya kwanza ilikuwa taarifu, sehemu ya pili waktuhu, na sehemu ya tatu ilikuwa launuhu. Katika sehemu hii ya tatu tukawa tumeacha na kumbuka katika sehemu ya dali al-qudra. Sehemu ya dali hii katika rangi za damu ya hedhi, al-qudra ni mtiribuko wa maji machafu tukasema, na maana ya kudra wa hiya tawassutu baina lawni albayadi was-sawadi kalma'i alwasakh, ni kati na kati baina ya rangi nyeupe na nyeusi kama maji machafu vile, ndio huitwa al-qudra. Nayo vile vile huhesabiwa rangi hiyo kwamba ni damu ya hedhi ikiwa mwanamke yuko katika zile siku zake za hedhi. Ama rangi hiyo ikitokeza baada ya kumaliza siku hizo, huwa haihesabiwi tena kuwa ni hedhi. Lihadithi Ulquma ibn Abi Ulquma, kutokana na hadithi ya bwana Ulquma ibn Abi Ulquma an ummihi Marjanata maula Aisha radhiyallahu anha qalat, ambaye amepokea kutoka kwa mama yake Bibi Marjana ambaye alikuwa ni huru wa Bibi Aisha, amesema kanat an-nisa'u, walikuwa wanawake, yab'athna ila Aisha bidirja, wakipeleka wanawake kwa Bibi Aisha chombo chao ambacho wanatilia vyombo vyao mle vya kike. Fiha al-kusuf, wanampelekea Bibi Aisha ndani yake chombo hicho mna pamba. Fihi sufra, na katika pamba hiyo mna rangi ya manjano. Yani kaitumia pamba ile, halafu imetokeza mtiribuko wa maji machafu, hajui kama ameshatahirika au bado. Anakwenda kwa mama wa Waislamu kutafuta ufumbuzi, aanze kufanya ibada au bado atulie, yumo katika hedhi. Fatakulu, basi Bibi Aisha alikuwa akiwajibu, la ta'jalanna, msifanye haraka mabibi, hatta taraina alqassa, mpaka mtapoona alqassa. Alqassa alqutna, mpaka mtapoiona pamba albaydaa imetoka nyeupe safi kabisa. Ai yani hatta takhruja alqutnatu baydaa naqiyatan la yukhalituha sufra, mpaka utapoiona pamba imetoka nyeupe kabisa, imetakata na haikuchanganyika na umanjano maji machafu. Hapo ndipo mwanamke utajijua kwamba umeshatahirika, ukoge kwa ajili ya ibada, lakini msifanye haraka. Hadithi hii rawahu Malik wa Muhammad ibn al-Hasan wa allaqahu al-Bukhari. Amesimulia Imam Ahmad, amesimulia Imam Malik pamoja na Muhammad ibn al-Hasan, na ameininginiza Bukhari katika mpokezi ambaye kapokea yeye. Halafu wa innama takunu sufratu wal qudratu haidan fi ayami al-haid, na itakuwa hii pamba kuonekana rangi ya manjano au mtiribuko wa maji machafu itahesabiwa kwamba ni hedhi katika zile siku ambazo mwanamke yumo katika hedhi, rangi hiyo itahesabiwa kuwa ni hedhi. Wa fi ghairiha, ama ikitokezea siku nyingine ambazo mwanamke yuko safi, mtiribuko wa maji huo la tu'tabaru haidan, hautazingatiwa kuwa ni hedhi, mwanamke ataendelea kufanya ibada zake. Na hayo yanajibiwa kwa dalili lihadithi Ummi Atiya, kutokana na hadithi ya Bibi Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, ambaye amesema kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da at-tuhri shay'a. Kunna, tulikuwa sisi wanawake zama za Mtume, la na'uddu sufrata, hatukuwa tukihisabu sisi rangi ya manjano, wal qudrata, na wala mtiribuko wa maji machafu, baada tuhuri, baada ya kutahirika, yani baada ya kumalizika zile siku za hedhi, hatukuwa tukihesabu shay'an, chochote katika hedhi, bali tunatenda ibada zetu.
Rawahu Abu Daud. Hadithi hiyo ya Bibi Ummu Atiya ameisimulia Imam Abu Daud wal Bukhari, walam yadhkur ba'da at-tuhri, lakini Bukhari yeye katika hadithi aliyopokea hakutaja hili neno ba'da at-tuhri. Yeye kapokea kunna la na'udu sufrata wal qudrata shay'an, halikuwemo tamko ba'da at-tuhri, lakini wengine wamepokea tamko hilo ba'da at-tuhri, baada ya kumalizika siku za hedhi, akitakasika mwanamke rangi hizo hahesabu kuwa ni hedhi. Muddatuhu. Sasa tunaingia katika sehemu ya nne ya hedhi, muda wake, muda wa hedhi. La yutaqaddaru aqallu alhaidhi wala aktharuhu, hapakadiriwi kwa uchache wa hedhi wala wingi wake. Walam yati fi taqdiri muddatihi ma taqumu bihi alhujja, wala haikuja katika kukadiria muda wa hiyo hedhi, haikuja tamko ambalo linaweza kusimama kwa tamko hilo kuwa ni hoja. Thumma, kisha, in kanat laha adatun, ikiwa mwanamke anayo kawaida, dasturi mutaqarrara, ambayo inajulikana kawaida hiyo imetulia kwake, anajijua kwamba yeye anaingia katika siku zake siku kadhaa, taamalu alaiha, basi ataweza kuzitumia siku hizo. Yeye amekuwa anayo kawaida maalum. Lihadithi Ummu Salama, kutokana na hadithi ya Bibi Ummu Salama radhiyallahu anha, annaha istaftat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bibi Ummu Salama alimuuliza Mtume fi imra'atin tuhraqu dam, alimuuliza Mtume kuhusu mwanamke ambaye panamiminika kwake yeye damu, nini habari yake? Atajuaje siku zake? Anamimina damu hatakasiki, siku zote anaendelea. Yani mwanamke huyo anakuwa mustahadhu, anaendelea na hatakasiki. Faqala, Mtume akamjibu akamwambia, litandura qadra layali, mwache aangalie mwanamke huyo kiasi cha masiku, wal ayami, usiku na mchana, allati kanat tahidhunna, ambacho wamekuwa wanawake wengi wanatumia siku hizo, wa qadrahunna, na kiasi chao wanawake wengi, minashahri, katika mwezi. Itapokuwa mwanamke hawezi kuitambua damu ya hedhi rangi nyeusi, wala yeye hatambui, yeye tokea kujifahamu fahamu zake anajiona kama hivyo ndivyo alivyo, tokea kuondokea kwake anajiona kwamba ni mgonjwa, kwa hivyo hawezi kupambanua baina damu ya hedhi na nyingine. Mtume anampa makadirio, litandur, aangalie qadra layali wal ayami, kiasi cha masiku usiku na mchana, allati, masiku ambayo kanat tahiduhunna, zimekuwa siku hizo ndio wanawake wengi wanazitumia katika hedhi zao, majority ya wanawake. Wa qadrahunna, na kiasi chao, minashahri, katika mwezi. Siku ngapi wanawake wengi aghlab wanatumia? Wengi wanatumia siku 7 na wengine 6, kutokezea mmoja mmoja akazidi akapungua. Kwa hivyo fatadau salata, kwa idadi ya siku hizo za wanawake wengi ndiyo mwanamke huyo mustahabu ataiwacha sala. Thumma taghtasil, kisha mwanamke huyo atakoga pamoja na kuendelea kwake kutokwa na damu hiyo. Waltastathfir, na atajizongeresha matambara vizuri, atajifunga funga. Tastathfir ay tashudd, atafunga funga khirqatan, matambara, ala farjiha, katika kiungo chake cha siri. Thumma tusalli, kisha atasali na hali ya kuwa anaendelea kutoka na damu hiyo. Rawahu al-khamsatu, hadithi hiyo wameisimulia maimamu watano, illa Tirmidhi, isipokuwa Imam Tirmidhi yeye hakuwamo katika orodha hiyo ya watano. Wa in lam takun laha adatun mutaqarrara, Na ikiwa mwanamke huyo hakuwa na desturi ambayo inakubalika au inajulikana, hana kawaida kwamba yeye labda anatumia siku 7 au 6, hajui, tarji' ila alqara'in almustafadatu min ad-dam, atarejea ila alqara'in, katika vile vifungu almustafadatu, vyenye kufaidika, vyenye kufidisha, min ad-dami, kuhusiana na damu. Atarejea katika siku hizo. Yeye kama hajui desturi yoyote, basi atakopia kwa wanawake wengine. Lihadithi Fatima binti Abi Hubaysh almutaqaddim, na hayo ya kurejea kwenye wanawake wengi hoja yake ni kwa ile ile hadithi ambayo imetangulia ya Bi Fatima binti Abi Hubaysh. Wa fihi, na ndani yake qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, limo tamko lake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam lisemalo, idha kana damu alhaidatu, pindi itakapokuwa damu ya hedhi, fa innahu aswadun yu'raf, kwa hakika damu ya hedhi ni damu nyeusi julikanayo. Fadalla alhadithu, kwa hadithi hii imejulisha ala anna dama alhaidhi mutamayyizun au mutamayyizun, damu ya hedhi inaweza kupambanuliwa an ghairihi, kutokana na nyingineyo. Damu ya hedhi inajulikana, maarufun lada nisai, tena ni kitu ambacho kijulikanacho mbele ya wanawake wengi. Sehemu ya tano katika mambo ya hedhi, muddatu tuhuri baina alhaidhatayn. Ama kuhusiana na kiasi cha hedhi, kiwango chake haikuja dalili kabisa kwamba hedhi mwisho wake siku kadhaa. Kwa vyovyote itakavyoendelea itakuwa ni hedhi hiyo, ila ikiwa ni mshipa wa damu, basi damu ya hedhi itakuwa inapambanuka kutokana na mshipa wa damu. Je, kuhusiana na muda wa usafi, mwanamke atakaa siku ngapi awe safi? Muddatu tuhuri baina alhaidhataini, muda wa usafi katikati baina ya hedhi mbili. Wakati gani mwanamke atakaa katika hali ya tohara kutokana na hedhi ambayo aliiwahi koga na itakayokuja baadaye mbele? Siku ngapi atakaa katikati pale? Ittafaqa alulamau, wamewafikiana wanavyuoni ala annahu la hadda li akthari at-tuhuri, ya kwamba hakuna mpaka maalum kwa wingi wa siku za tohara. Almutakhallalu baina alhaidhataini, ambao unaingilia kati baina ya hedhi mbili au unaepukana na hedhi mbili, hakuna kitu maalum, la hadda. Hii ndiyo taufik, haya ndiyo maafikiano ya maulama. Wamewafikiana maulama ala annahu la hadda li akthari tuhuri, hakuna mpaka maalum kwamba siku nyingi za tohara ziwe siku kadhaa, siku ambazo almutakhallalu zinaweza kuchanganyika baina alhaidhataini, baina ya hedhi mbili. Wakhtalafu fi aqallihi, lakini wamehitilafiana kuhusu uchache wake. Ama kwa wingi wa tohara wamesema kwamba hakuna mpaka, anaweza kukaa mwanamke miezi chungu nzima yeye safi, kama damu haikuja haikuja. Lakini wamehitilafiana katika uchache wa siku za usafi. Ama kuhusu wingi wake wamesema hakuna mpaka maalum, anaweza akaendelea mwanamke kwamba yeye ni msafi tu. Lakini siku za uchache wa tohara, hapa ndipo ikhtilafu imekuja. Faqaddarahu ba'dhuhum bi 15 yawman, wakakadiria wengi wao au baadhi yao kwamba siku za usafi ni siku 15. Mwanamke anakaa siku 15 ndio uchache wake, kwa uchache akae siku 15 kwa usafi. Ikhtilafu jambo hilo. Wadhahaba fariqun minhum ila annahu 13, wakaenda kikundi chengine kwamba uchache wa siku za tohara ni 13. Walhaqu, lakini Ustadh Said Sabiq anasema jambo la haki, annahu lam yati fi taqdiri aqallihi dalilun, ni kwamba vile vile haikuja katika kukadiria uchache wake siku za usafi dalili yoyote yanhadhu lilihtijaji bihi, ambayo inaweza ikasimama kwa kutilia hoja. Haikuja dalili kutokana na wingi wa siku za tohara wala siku za uchache wa tohara, ila maulama wametumia rai zao tu. Wengine wamesema uchache wa siku za usafi ni 15 na wengine 13, Lakini jambo la msingi ni kwamba dalili haikuja kwamba mwanamke uchache wa siku zake za tohara ziwe ngapi, haikuja dalili. Kwa hivyo ina maana hata kama mwanamke alikoga na baada ya siku mbili tatu akaiona hedhi, hiyo ni hedhi vile vile. Kutokezea mwanamke akaingia mara mbili kwenye mwezi mmoja au mara tatu wengine, na ikawa ni hedhi vile vile, damu nyeusi ijulikanayo ile ya hedhi, kwa sababu haikuja dalili kwamba uchache wa siku za tohara ziwe ngapi. Maulama wengi wamekwenda kwenye 15 na wengine 13, lakini hamna dalili. Hicho ni kiasi cha wenyewe. Walhaqu annahu lam ya'ti fi taqdiri aqallihi dalilun, jambo la haki ni kwamba haikuja katika kukadiria uchache wake dalili yoyote yanhadhu lilihtijaji bihi, ambayo inaweza ikasimama kutilia hoja dalili hiyo. Na sasa tunaingia kwenye an-nifas, kuhusiana na damu ya uzazi. Tunaondoka kwenye haidh na sasa tunaingia katika mambo ya nifas, damu ya uzazi. Sehemu ya kwanza ya nifasi, taarifuhu, kitambulisho cha nifasi. Nini nifasi? Huwa damu al-khariju min qubuli al-mar'a, nifasi ni damu itokayo katika sehemu ya siri ya mwanamke mbele, na inatoka sehemu damu hiyo bisababil wiladati, kwa sababu ya kuzaa. Wa in kana almauludu saqitan, hata kama kilichozaliwa hakikuwa hai, saqitan, kimeanguka kwa maana kimekufa, basi moja kwa moja yeye atakuwa tayari ameshaingia kwenye nifasi. Nini nifasi? Huwa damu alkhariju min qubuli almar'a bisababi alwiladati, ni damu itokayo sehemu ya mbele ya mwanamke kwa sababu ya kuzaa. Wa in kana almauludu saqitan, hata kama kilichozaliwa kimeanguka kwa maana kimefariki. Hiyo ndiyo nifasi. Sehemu ya pili, muddatuhu, ni muda gani wa damu ya nifasi? Mpaka lini itaendelea kuwepo damu ya nifasi ambapo mwanamke amezuilika na ibada, hawezi kufanya ibada? La hadda liaqalli nifasi, hakuna mpaka maalum wa kisheria kuhusiana na uchache wa damu ya uzazi. Fayatahaqqaqu, inapatikana hakika yake bilahdhatin, pale pale tu. Fa idha waladat, atapozaa mwanamke, wanqata'a damuha, na ikakatika damu yake siku ile ile, aqiba alwiladati, baada tu ya kuzaa, basi tayari huwa muda wa nifasi umekwisha. Mwanamke anaweza akakoga pale pale na akafanya ibada, si lazima kungojea mpaka siku 40. Siku 40 imekuwa ndiyo kawaida ya wanawake wengi, lakini kama atazaa mwanamke na imekatika damu yake pale pale baada ya kuzaa, basi yeye anaweza moja kwa moja akakoga akafanya ibada. La hadda li aqalli nifasi, hakuna mpaka wa kisheria kwa uchache wa damu ya nifasi. Fayatahaqqaqu bilahdhatin, inapatikana uhakika wake muda wake pale pale tu inapomalizika. Fa idha waladat, pindi atapozaa mwanamke, wanqata'a damuha, na ikakatika damu yake, aqiba alwiladati, nyuma tu baada ya kuzaa, tayari nifasi imekwisha malizika. Au waladat bila damin, au kwa mfano mwanamke amezaa bila ya damu, wanqada nifasuha, au waladat bila damin wanqada nifasuha, na ikamalizika nifasi yake, moja kwa moja mwanamke huyu lazima yatamlazimu ma yalzamu tahirati, yale yote mambo ambayo yamewalazimu wanawake waliokuwa safi. Pale pale kikatika tayari yeye kalazimika nayo, kufunga, kusali, kama yeye amekwenda kuhiji basi atatufu al-Kaaba na kadhalika na kadhalika. Au waladat bila damin, au mathalan mwanamke amezaa bila ya damu, ikitokezea hivyo mathalan, wanqadha nifasuha, na ikamalizika damu yake ya uzazi, lazimaha ma yalzamu tahirat, yatamlazimu mwanamke huyu yale mambo ambayo yamewalazimu wanawake walio safi, min as-salati was-sawm, kutokana na swala na funga, wa ghairihima, na mambo mengine mbalimbali yasiyokuwa swala na funga. Wa amma aktharuhu, ama wingi wake damu ya nifasi, siku ambazo mwanamke atajihesabu kwamba yumo katika damu ya nifasi, wingi wake fa 40 yauman, ni siku 40. Ama katika uchache kuna mpaka maalum wa sheria uliowekwa, ama wingi wake siku 40. Baada ya siku 40 basi mwanamke tena afanye ibada, labda itakuwa tena kama inaendelea, ende hospitali, pengine ni matatizo kapata mshipa wa damu labda huo umechanganyika na nifasi, lakini wingi wake kikomo chake ni siku 40. Lihadithi Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, kutokana na hadithi ya Bibi Ummu Salama Mwenyezi Mungu amradhi amesema, kanat nufasau tajlis ala ahdi rasulillah, walikuwa wanawake wenye damu ya uzazi wakikaa hawafanyi ibada katika zama za Mtume 40 yauman, siku 40. Kanat nufasau tajlisna, tajlis, walikuwa wanawake wenye damu ya uzazi wakikaa ala ahdi rasulillah, katika zama za Mtume 40 yauman, kwa idadi ya siku 40. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i. Hiyo ndo mpaka wa wingi wake siku za nifasi. Ama uchache wake hamna mpaka maalum. Siku itakapokatika damu ya nifasi mwanamke akoge tu basi. Hakuna kusema ya kwamba yeye kazaa na ngojea hivi na ngojea hivi. Ile siku 40 ni wanawake wengi na ndio mwisho wa mpaka wake. Waqala Tirmidhi baada hadha alhadithi, akasema Imam Tirmidhi baada ya hadithi hii ya Ummu Salama ya kwamba walikuwa wanawake wenye nifasi wakikaa baada ya nifasi zao siku 40 katika zama za Mtume. Akaja akasema Imam Tirmidhi baada ya hadithi hii akasema hivi: qad ajma'a ahlul ilmi min ashabi nabii wat-tabi'ina, kwa hakika wamekusanya wanavyuoni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na matabiina waliofuatia masahaba, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada ya matabiina, wamekusanya kauli ya pamoja kwa kusema ala anna nufasaa, hakika ya wanawake wenye damu ya uzazi, tada'u salata, wataiwacha swala 40 yauma, siku 40. Hayo ni makubaliano kuanzia wanavyuoni katika masahaba wa Mtume na matabiina na waliofuatia matabiina. Siku 40 ndio wameweka mpaka wake. Illa an tara tuhur, isipokuwa mwanamke akija akiona tohara kabla dhalik, kabla siku 40, huyu yeye hatokaa kitako hafanyi ibada mpaka 40 ifike. Hilo jambo hilo wanawake wengi ama hawalielewi ama halikubaliki. Hawezi kukubali mwanamke hakinai ya kwamba yeye anaweza akafanya ibada katikati ya siku 40. Ni kwamba anafanya ibada ndiyo, na kama ataacha ibada wakati tohara ameshaiona, hana kitu mkavu kabisa, amekuwa anafanya maasi, sasa ataandikiwa madhambi. Yeye pale amewajibika na ibada, amesamehewa ikiwa siku 40 zile bado nifasi anaendelea kuwa nayo. Mathalan, baada ya wiki mbili akajiona msafi, basi pale pale mwanamke amche Mwenyezi Mungu akoge na afanye ibada zake. Illa an tara tuhur, isipokuwa mwanamke akiona tohara kabla dhalika, kabla siku 40, fa innaha taghtasilu, akiona tohara mwanamke kabla ya siku 40, hakika yake anakoga yeye, watusalli, na anaswali. Na josho hili walifahamu wanaume na wanawake pamoja, ni josho la kawaida la kuondolea hadathi kubwa, ambalo sharti kubwa ya kisheria, sharti zake ni mbili: kuweka nia moyoni mwake kwamba yeye anaondosha hadathi kubwa ya nifasi, na kujieneza mwili wake mzima maji pasibakie pahala. Hiyo ndio sharti yake. Hapatakiwi kisomo maalum kwa ajili ya kuondosha damu ya nifasi. Hakuna haja ya kutakiwa mwalimu maalum wa kuja kumtoa kijusi mwanamke au kumtia tohara. Hili jambo walielewe wenyewe wanawake kwanza, na halafu na wanaume vile vile wafahamu jambo hilo. Kwa hivyo kama wapo baadhi ya wanaume wanajitia udhalimu huu, wamche Mwenyezi Mungu mara moja tu, wamche Mwenyezi Mungu mara moja tu, Hakuna jambo usiloachika, na tamaa ya kipato wataipata pengine katika riziki halali, lakini kwa kipato hichi kina hatari na wao. Waache mara moja tu. Hana ujaribu huo mtu. Anakwenda kukisoma kitu gani anapomkogesha mwanamke? Na makosa makubwa watakuwa nayo zaidi waume walioruhusu wake zao kukogeshwa na wanaume kwa kutoa tohara. Makosa makubwa yatawaelemea wao. Pengine wanawake kwa ajili ya ujinga wasomi, na hizi elimu pengine hazifikishwi majumbani. Watu wakishafika madarasani wanakunja vitabu basi imekwisha. Wanawake wanabaki katika hali ya ujinga, hawajui kitu. Haya mambo yanaendelea kufanyika mpaka leo bado katika baadhi ya miji, baadhi ya mahala. Ama huku mjini huku katika mahala mwetu kama kuna baki labda sehemu moja moja tu. Mjini kumeshasafika upuuzi kama huu tena hakuna tena, lakini bado mashamba huko yangalipo, na ukivuka sehemu za bara ukenda huko mikoa yapo sana, yapo sana. Kwa hivyo mwanamke aelewe kwamba hakuna ufundi wa kukoga nifasi wala hedhi. Kama anavyokoga janaba ndivyo atavyokoga hedhi na nifasi. Hakuna ubingwa mwingine. Wala sijakashtuka kwamba labda mimi sijui kusoma Qur'ani, sijui kusoma dua maalum, labda kuna maneno maalum hapahiriki mtu mpaka yatumie maneno hayo. Hakuna maneno yote, ni nia, na nia haina ubingwa, kwa sababu Mtume hakufundisha maana aina ya maneno utumie kwenye kunuia. Si katika kukoga, si katika kutawadha kuswali, si katika kunuia kufunga swala, si katika saumu, si katika hija. Hakuna maneno maalum kwamba mimi sasa hivi ninanuia kwa ajili kadhaa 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 ili ipate kuwa sahihi ibada yako hii. Hakuna pahali. Vitabu vyote vya kifiki hivi ukivifungua, vitabu vya fiqh na kusudia vyenye usulul fiqh, vyenye masnad, sio vitabu vya fiqh kwamba kaandika mtu mwenyewe tu vya kifiki vikawa vya kifiki, vingine si vya kifiki bali ni biashara tu, anaandika mtu kwa mawazo yake mwenyewe tu, hana dalili hata moja anayoweka muhuri kwamba nimesema hivi kwa sababu Mtume kasema hivi, nimesema hivi kwa sababu hii ni aya ya Qur'an, anazungumza mwenyewe tu. Hivyo si vya kifiki. Vya kifiki ni vile viliokaa katika usuli, na usuli hiyo ilmu ya usuli hiyo, alilmu bilqawaid, hiyo ilmu inakwenda kwa mujibu wa kawaida, rule, sheria. Na sheria ni nini? Alquran wa sunna. Hapo ndio fiqh ilipo. Vyote ukivifungua utakuta maulama wote wanasema an-niyya mahalluha alqalb, nia pahala pake ni kwenye moyo. Wengine wanakwambia la dakhalu lisana fi, hauingii ulimi katika nia. Na wakasema waziwazi kama sasa tulivyomuona wakati mlango wa udhu na mlango wa kukoga, tumemuona waziwazi anasema kila mara ya kwamba watalaffudhu biha bid'atun yanbaghi ala almuslimi hajrihi, kutamka nia hiyo ni uzushi, yatakikana muislamu alikimbie jambo hilo, shetani atamchezea kujitakidi kwamba yeye haikusihi mambo yake mpaka awe na maneno maalum anayatumia. Hapa atasimama mbele ya mtu, mbele ya Mwenyezi Mungu, amtafute aliyomfundisha jambo hili, aitoe wapi sheria hiyo katika dini ya Mwenyezi Mungu, wapi kakuta hiyo, hususan kama aliwafundisha watu kisha akasisitiza kwamba haisihi swala mpaka utamke, hausihi udhu mpaka utamke. Atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtu adaiwe, lete sheria. Wapi umetoa hiyo? Lini umepata kumwona mtume kamtamkisha mtu kitu na wewe kadha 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 kadha? Hakuna ufundi wa kukoga. Anaweza kukoga mtoto yoyote, labda watoto wadogo kwa kuwa hawajui nini maana nia. Maana mtoto mdogo wa chuo, mtoto mdogo kwenye maandalizi, ukimwambia habari ya nia hawezi kujua nia ni nini, hajafikia lengo la kutambua makusudio ya moyoni. Labda maulama waliwafundisha wale kuzoeza moyo wao, sema nawaitu usalli fardha kadha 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 kadha, au nawaitu sunnatul wudhu'i taharata lisalati. Kwa hivyo illa an tara tuhura qabla dhalik, isipokuwa kama mwanamke ameona usafi kabla ya siku 40, asingojee mpaka siku 40 zimalizike ndio akoge. Fa innaha taghtasilu, mwanamke aliyezaa atakoga kabla ya siku 40 madhali ameshaona usafi, na usafi maana yake damu haitoki tena.
Taghtasilu, atakoga bwana. Na kukoga huku hakutaki mwalimu, hakuna ufundi, hakuna maneno ya kibingwa ambayo mwingine atamshinda cha vitu harahana. Asitishwe mtu na majambazi. Kuna majambazi wanaotumia ujambazi ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu kuwadanganya wajinga maskini. Ana aya zake mbili tatu mtu hizo kisha kuwa bepari. Kuna watu washakuwa mabepari katika miji kama ya Maskati na mingineyo. Ana aya mbili tatu hivi, hana chochote tukijua, ana aya mbili tatu na anaweza kuandika michoro michoro hivi, ongo ongo mtupu. Basi yeye anawadanganya, anawaelemea wajinga sana. Amekuwa yeye tohara mtu haipatikani tohara yake mpaka mkogeshe yeye. Ujambazi huu mtu amche Mwenyezi Mungu mara moja kabla ya kuteremka rusulul manun, mjumbe wa mauti, aache mara moja tu, atakwenda kukamatwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kiyama. Watusalli, na mwanamke ataswali baada ya kuona tohara kabla ya siku 40 atakuwa na ataswali. Fa in ra'at ad-dama ba'da al-arba'in, basi iwapo mwanamke amekuja kuiona damu baada ya siku 40 sasa, fa inna akthara ahla al-ilmi qalu, hakika wengi katika wanavyuoni wamesema la tad'u salata ba'da al-arba'in, mwanamke hatoacha kuswali tena baada ya siku 40. Hiyo itakuwa damu tena nyingine ya ugonjwa sasa. Hiyo mwisho wa mpaka wa nifasi siku 40. Ama uchache wake hakuna mpaka, atapoona usafi atakoga swali. Ama damu akiona zaidi ya siku 40, hapo hatoweza kuacha swala mwanamke kwa siku 40. Baada ya siku 40 hapo itakuwa labda ana matatizo katika mwili wake, ende hospitali akajicheki. Ataswali hivyo hivyo, atajifunga funga, atajichukulia kwamba ni mustahabu. Sasa siku 40 zikifika, mwanamke amche Mwenyezi Mungu aswali. Maana huko kuzaa kwa baadhi ya wanawake inakuwa ni sababu kubwa ya kuacha sala. Ugomvi katika baadhi ya majumba, waume na wake, mahimizo atahimiza mtu mpaka ashike adabu yake. Kila akimwambia mwenzake kwa swala, akamwambia kwamba nimezaa juzi, hata ujuzi hakunitoka bado. Baada ya siku 40, je, mbona bado hujaswali? Kwamba huoni kama mimi nanyonyesha sasa hivi na mikojo kila wakati, kutwa kucha, nisali saa ngapi? Anasingizia kwamba hana tohara, hana nguo za kuswalia. Inaendelea endelea hivyo hivyo, analealea, ananyonyesha huyo, hawezi kuswali. Matokeo yake pengine baada ya mwaka mmoja miwili, tayari mtoto mwingine tumboni. Siku mbili tatu zinapita, miezi mitatu, anazaa tena, inakuwa kazi ndio hiyo hiyo. Anafika kaburini mtu ibada ya sala haipo. Kabla ya siku 40 mwanamke akiona tahara akoge tena, mwanamume amhimize, bwana, dini ndo tunaisoma sasa hii na tunatumia vitabu vyenye usul sheria, na sheria yenyewe imegandamana na Mwenyezi Mungu na Mtume, sio kama ni maneno anasema shekhe peke yake tu. Kila anapokwenda ustadhi na kuwekea dalili, haya ametolewa kwa dalili kadha, dalili kadha, dalili kadha. Ma yahrumu ala alhaid. Sasa tunakwenda katika mambo ambayo yameharamishwa, yameharamika mambo hayo kufanywa juu ya mwanamke mwenye hedhi, wanufasai, na wale wanawake ambao wamepata damu ya uzazi. Ma yahrumu ala alhaid, mambo ambayo yameharamika juu ya mwanamke mwenye hedhi, wanufasa, na wanawake wenye kuzaa. Kwa hakika tashtariku alhaidhu wanufasau, wanashirikiana mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi, wanashirikiana pamoja wote, maal junubi, na yule mwenye janaba, grupu moja na kuwa hawa fi jamii ma taqaddama, katika yote yaliyoharamishwa ambayo tumetangulia kuyataja nyuma: kusali, kutufu al-Kaaba, kushika msahafu, kusoma Qur'ani. Wote kwa pamoja hawa wameungana katika yale ambayo tumeyazungumza yaliyokuwa haramu kwa mwenye janaba. Basi wote hawa wanaungana pamoja, mwenye hedhi, mwenye janaba, mwenye nifasi. Yaliyo haramu kwa mwenye janaba ni haramu kwa mwenye hedhi, yaliyo haramu kwa mwenye hedhi ni haramu kwa mwenye nifasi na mwenye janaba vile vile. Mimma yahrumu ala aljunubi, yani tulotangulia kusema ni katika yale mambo ambayo yameharamika kwa mwenye janaba. Wa fi anna kulli Wa fi anna kulla wahidin min haulai, na kwamba kila mmoja katika hawa watatu, athalathi, watatu hawa, yuqalu lahu muhdathun hadathan akbar, atasemwa, ataitwa yeye kwamba yeye ni mtu aliozukiwa na hadathi kubwa. Zote ni kubwa hizi ambazo zinalazimika mtu kukoga janaba. Hedhi, nifasi na janaba, zote hizi zinaitwa hadathi kubwa. Aliyepata katika jambo moja katika matatu hayo huitwa yeye muhdathun hadathan akbar, amezukiwa na hadathi kubwa. Wa yahrumu ala alhaidhi, na inaharamika juu ya mwenye hedhi, wanufasa, na wanawake wenye kuzaa, ziyadatan, ama wao jambo moja linazidi kumpita mwenye janaba, mengine yote yako sawa sawa, lakini wayahrumu ala alhaidhi wanufasai ziyadatan, ama wanawake wenye hedhi na waliozaa wao kuharamika kwao kunazidi jambo, ala ma taqaddam, au mambo juu ya yale tutakuja kuyataja nyuma, wao wanazidi umur kwa mambo yafuatayo. Mwenye hedhi na mwenye nifasi wanampita mwenye janaba. Kuzidi kwao la kwanza, asaumu, kufunga. Mwenye janaba anaweza kaamka na janaba lake na saumu akawa nayo, madhal janaba lake amelipata usiku, katika wakati ambao amri ya Mwenyezi Mungu ilikuwa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Janaba lake kalipata wakati huo, fakulu washrabu. Lakini kule kuamka nalo tu basi, akiamka anakoga janaba, anaendelea na saumu yake. Labda janaba hilo akilipata katika wakati wa saumu, hapo tena saumu toka batil. Lakini mwenye hedhi na mwenye nifasi wao wamezidi kwamba hawawezi kufunga, tofauti na mwenye janaba. Fala yahillu lilhaidhi wanufasai an tasuma, si halali kwa wanawake wenye hedhi na wanaokuwa na damu za kuzaa kufunga wao. Fa in samat, iwapo atafunga mwanamke mwenye hedhi na nifasi, la yanaqidu siyamuha, haitofungamana siyamu yake kisheria, yani haikubaliki. Wa waqa'a batilan, na itatokezea funga hiyo kwamba ni batil. Wayajibu alaiha qadaa ma fataha, na italazimika kukilipa kilichomkosa katika saumu hiyo, min ayami alhaid, katika siku za hedhi zote zile alizokuwa na hedhi itawajibika kwa mwanamke alipe. Wanifasi, na alipokuwa katika damu ya kuzaa vile vile ikimalizika itabidi alipe fi shahri Ramadhana, wakati mambo hayo yalitokezea katika mwezi wa Ramadhani itabidi alipe siku nyingine. Bikhilafi ma fataha min as-sala, kinyume na kilichompita katika swala, hakuna hukumu ya kulipa kwenye swala. Dharura ya kumpita mtu swala ni mbili, amesahau ama alilala. Hapo tu ndo mtu akizindukana huwa haambiwi kama analipa yeye. Huo wakati alipoamka ndo wakati wake huo, ataswali tu wakati wote ule, na wala hakuna haja ya aliyeamka kachelewa kuamka asubuhi, hakuna haja ya kungojea mpaka ifike asubuhi ndo aswali asubuhi yake kama wengi wafanyavyo, bali pale alipoamka ndo wakati wake wa swala ule. Ikiwa saa 3 saa 4 atakoga ajitayarishe pale pale aswali bila kungojea mpaka ifike dhuhuri, kwa sababu yuko kwenye udhuru yeye. Kama hakufanya makusudi, kama hakufanya dharau, basi yuko ndani ya udhuru. Usingizi si kazi yake yeye, hakumiliki usingizi binadamu. Au kama alisahau, pale atakapokumbuka hapo hapo ataswali. Huwa haambii kama analipa yeye, huwa anatekeleza ile ibada kwa sababu alikuwa katika udhuru. Ama jambo jingine lolote lile litakalomtokezea mtu kuhusiana na swala, hakuna hukumu ya kulipa swala. Hata mwanamke akiwa katika hedhi, akiwa katika nifasi, akitakasika na hedhi na nifasi, huwa halipi siku ambazo yeye alikuwa aswali katika hedhi au nifasi. Tofauti kubwa na ibada ya funga. Ibada ya funga itabidi ilipe, lakini swala hailipi. Fa innahu la yajibu alaiha qada'uhu, hakika si wajibu juu yake mwanamke kuilipa swala. Kwa nini? Hikma yake daf'an lilmashaqqa, kwa ajili ya kumkingia asiwe katika mashaka katika ibada, kwa sababu swala ni ibada inayofanywa kutwa mara tano, tofauti na funga. Funga ni ibada ambayo mwaka mara moja, lakini ibada ya swala ni kila siku kutwa mara tano. Kwa Kwa hivyo siku 7 kama katika hedhi atalipaje sala ile yeye? Itakuwa unaingia uzito katika dini. Kwa hivyo dafa'an lilmashaka, kwa ajili ya kuzuia mashaka kwa mwanamke. Fa inna salata yakthuru tikrariha, kwa sababu ibada ya swala inakuwa ni mara nyingi kurejea rejea ibada ile kutu mara 5. Bikhilafi saum, kinyume na funga, funga inakuwa ni mwaka mara moja tu. Ndio maana ikawekwa kwamba utalipa baadaye, kwa sababu siku nyingi utakula mchana wewe, ni siku chache, ayyama ma'dudatin. Lakini swala sivyo ilivyo kila siku. Na haya yote yanazungumzwa hivi li hadithi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka na hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi adha au fatara ila al-musalli famarra ala an-nisa'i faqala, alitoka bwana mtume fi adha au fitr, fi Eid al-Adha au Eid al-Fitr, alitoka bwana mtume katika sikukuu, ama itakuwa ni sikukuu kubwa ya kuchinja au sikukuu ndogo ya Eid al-Fitr. Alitoka bwana mtume ila al-musalli, kuelekea pahala pa kusalia. Maana bwana mtume mara nyingi au ni sunna hasa anaswali hizi mbili nje ya msikiti, ila ikitokea dharura ndio uswali ndani ya msikiti, kama dharura ya mvua na kadhalika, lakini pana uwanja maalum mtume ndio kusalia hili. Famarra ala nisai, basi katika safari yake ile anakwenda kuswali, ama ilikuwa ni Eid al-Adha au Eid al-Fitri, akapita kwa wanawake njiani. Faqala, mtume akawaambia, ya ma'shara nisai tasaddaqna, enyi makundi ya wanawake mtoe sadaka sana nyinyi. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nari, akthara ahli an-nari, kwa sababu mimi nimekuona nyinyi ni wengi watu wa motoni wanawake. Kwa hivyo toeni sadaka sana, angalau mpate kuizima ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Toeni sana sadaka wanawake, nimekuoneni nyinyi ni wengi sana motoni, kwa sababu wanawake ndio mtakaosababisha yale machafu yote, nyinyi ndio mtakuwa kioo kwa wanaume. Fakulna, wanawake walihoji wakauliza, walima ya Rasulullah, kwa nini sisi wanawake tukawa wengi motoni? Nini manake? Qala, mtume akamwambia, nyinyi mtakuwa wengi motoni kwa sababu tukthirna la'n, nyinyi ndio mtokithirisha mambo ya laana, sababu zote za maovu nyinyi ndio mko mbele. Na kama mtajizuilia nyinyi na kuwatamanisha wanaume, kama hamtakuwa vishawishi, basi maovu kama sikumalizika itapungua sana. Tukthirna la'n wa takfurna al-ashir, nyinyi mnakithirisha laana na vile vile mnakanusha hasa ukoo. Ukoo mwanamke anaokanushaje? Naam, pale anapowaleta, anaposababisha kuzaa watoto nje ya ndoa, anauvuruga, anaukanusha ukoo pale, mtoto inakuwa hajulikani nasabu yake iko wapi. Ama hapa ndipo panapofanyika kosa kubwa sana. Wanapozaliwa watoto wakawa hawakuja katika ile kawaida Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwamba kila mtoto ana silsili yake ya ukoo wake, yeye ni asili ya nani, babake nani, babu yake nani, inakatika ile. Kwa hivyo wanawake wanasababisha kukatika jambo hili. Watakfurna al-ashir. Ma raaitu min naqisati al-aqli, sijapata kuwaona mimi wapungufu wa akili, Mtume anasema, wa dinin, na dini vile vile kupungua. Adhhabu lilubbi rajuli, ambaye anakwenda zaidi kwa mwanamume mwenye kuchambua mambo kwa kulinganisha na mwanamume mwenye akili. Sijapata kuwaona mimi waliopungua dini yao na akili yao kwa kumlinganisha na mwanamume mwenye akili timamu, alhazim, aliotimia mwanamume, min ihdakunna, kuliko nyinyi wanawake. Inshallah. Muulizaji anauliza hivi, mimi kila siku kabla ya kulala huwa na dhikri maalum ya kusoma baadhi ya sura za Qur'an na dhikri nyingine kama dua ya kulala vile. Kwa hivyo tafadhali niarifu ikiwa mujnib vipi itakuwa, na vile vile mwenye hedhi. Labda muulizaji hakuwahi kuhudhuria katika darasa zilizopita, nachukulia hivyo kwa sababu Taqaddamna anil kalami fi dhalik, tumetangulia kusema maneno kuhusu jambo hilo ya kwamba kusoma Qur'ani mujrim na mwenye hedhi na mwenye nifasi asisome, na hadithi zimekuja wala aya, hata aya moja, ingawa baadhi ya maulama wamejuzisha, lakini ukizipima zile hoja zao unaziona zinakuwa ni nyepesi mno. Taqaddamna al kalami fi dhalik. Mtu akitaka kanda basi azipate kanda za mlango wa janaba, ma yahrumu ala aljunubi, yaliyo haramu kwa mwenye janaba. Tumezungumza mambo hayo, shapita kwa mlango hiyo, na pale naingia mwenye hedhi na mwenye nifasi vile vile, ila kumtaja Mwenyezi Mungu kwa dhikri mbalimbali na kusoma dua ya kulala. Ama haya mambo dalili zimekuja kisheria, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, akimtaja Mwenyezi Mungu katika hali zake zote, akiwa tahir, akiwa mujnib, kwamba inajuzu. Ama kuhusu Qur'ani, walau aya, hata aya moja haifai. Na hayo yote tumeshatangulia kuyazungumza kabla. Zaidi mtu akitaka kufafanua zaidi azipate kanda za fiqh sunna.